Pamoja na Riyadh TV na Jafari Mti Mkuu. Mashallah, mbele yangu ninaye mwamba hapa, lakini nadhani jicho lako linamtazama vizuri sana na watu wengine ndio katika watu wetu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari za leo baba?
Salama kabisa.
Unajua nilikuwa nikikuangalia kwenye mitandao nakuona mtu mkubwa sana. Sasa leo nakuona karibu yangu naona kama kwa kawaida kawaida mdogo mdogo tu hivi.
Kweli.
Mungu akujaze kila la kheri.
Amin, amin.
Leo upo kwenye jambo kubwa hapa. Tuambie kwanza jambo hili la nini na wewe kwa nini mpaka umevutika umekuja kwa umuhimu gani? Lakini kabla yapo jitambulishe tu watu wakufahamu. Mimi nakufahamu sana lakini wenzangu huenda kule kijijini Morogoro kule ndani ndani mjomba hawakujui. Naam, karibu.
Mimi naitwa Ahmed Ali. Cheo cha kidunia ni msemaji wa klabu ya Simba.
Wanasema semaji.
Semaji ama ubaya ubwela.
Maji. Naam.
Tuko hapa hii leo kwenye uzinduzi wa mashindano makubwa ya Qur'ani. Ni jambo kubwa kwa sababu jambo lote ambalo linahusisha Qur'ani, basi jambo hilo ni jambo kubwa, na sisi kama watu wa Qur'ani, wadau wa Qur'ani, hatuna budi kwa namna yote kuungana kuja kuhanikiza uzinduzi wa jambo hili kubwa.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na kujalie nuru na baraka katika kweli itikia hili. Kuna watu bado hawajui thamani na kuijua Qur'ani. Wewe unawaambia nini leo?
Wapo katika upotovu mkubwa kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema yahdi lillati aqwam, ukiambatana na mimi, yani Qur'ani yenyewe inasema ukiambatana na mimi nitakunyanyua, nitakuongoza. Maana yake ni kwamba usipoambatana nayo unakuwa uko katika yani unakosa uongozi, unakosa mwongozo, unakosa kila kitu na unakuwa ni mtu dhalili katika dunia hii. Unaweza kujiona uko sawa sawa kwa jicho lako wewe, lakini kiuhalisia kama hauambatani na Qur'ani wewe ni mtu dhalili kwenye hii dunia na kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwa yule ambaye haambatani na Qur'ani, na tunaposema kuambatana na Qur'ani maana yake ni kuisoma, kuijua na kuiishi vile ambavyo inataka kila siku.
SEMAJI la Msimbazi, vijana wengi haibuka katika usomaji wa Qur'ani. Watu wanakuona mtu wa kawaida kawaida hivi. Umehifadhi walau juzu moja ya Qur'ani?
Alhamdulillah, ninazo chache, si nyingi sana.
Lakini zipo.
Zipo na nilibahatika kusoma kipindi changu cha makuzi, nikaenda madrasa za hapa na pale, na leo bana ni katika bahati kubwa nimekutana na mwalimu ambaye alinihifadhisha Qur'ani hapa hapa ndani katika msikiti wa Qiblatain.
Hapa hapa ndani. Okay.
Kulikuwa kuna madrasa pale mwaka 2001 nakumbuka. Yes, kwa hiyo
Kuna watu wanatamani kukujua zaidi Ahmed, wewe ni mzaliwa wapi, kabila gani? Wakufahamu tu hivyo, wanatamani huko kwetu Morogoro ndani ndani kule wanatamani kufahamu hayo.
mimi ni mzaliwa wa Mtwara kwa maana ya baba Mtwara, lakini kuzaliwa hasa nimezaliwa Shinyanga. Nimekulia Shinyanga, baadaye tukahamia Dar es Salaam. Sehemu kubwa ya maisha yangu yamekuwa Dar es Salaam. Nimesoma shule ya sekondari Kilinjiko, ipo Same mkoani Kilimanjaro, form 1 mpaka form 4. Nikaja form 5 na form 6 nikasoma Ridwa seminari iko Kinondoni Mkwajuni pale, na chuo kikuu nikasoma Muslim University of Morogoro, Kihonda pale Morogoro mjini.
Inshallah. Kwetu huko mjomba.
Kwa hiyo hiyo ndo mimi. Baada hapo nikarejea mjini nikaanza kufanya kazi ya habari ya uandishi kwenye kituo cha Star TV, Radio Free na Kiss FM ambayo inaunda kampuni ya Sahara Media Group. Nikafanya pale kwa muda wa miaka 5 na baadaye nikaenda Azam TV nikafanya kwa muda wa miaka 3 na hatimaye nikatoka nikajiunga na Simba Sports Club. Huu ni mwaka wa 3 niko Simba Sports.
Kuna kitu natamani nikisikie kwako kwa sababu upande wa jamaa zetu kuna siku moja niliwahi kukuona katika kualika watu kwenye mashindano makubwa ya Qur'ani na Mufti. Kuna mwamba mmoja hivi alishindwa kusoma baadhi ya aya za Qur'ani. Hebu nataka leo angalau utupe kitu kidogo cha Qur'ani katika makhariji yale mazuri ya dini yetu ya Kiislamu ili tuwaonyeshe kwamba hauko bure bure, kuna vitu unavyo katika dini hii ya Kiislamu, hasa Qur'ani kichwani ipo. Tupe kitu kidogo inshallah ili jamaa yako akiona.
Hii ajue kwamba kweli umedhamiria na unavyo kweli, hubahatishi. Naam. Aya gani leo unatuchagulia leo? Aya gani ya Qur'an unatuchagulia leo?
Tena mbona imenitoka tena?
Ziko nyingi, ziko nyingi, shida ziko nyingi.
Ziko nyingi, ziko nyingi.
Naam.
Ila kuna moja naipenda sana.
Ndio.
Nitakwambia Kiswahili afu utanikumbusha, afu nitaendelea mwenyewe.
Sawa.
Maneno aliyosema Isa akiwa siku ya kwanza akiwa mbebwa na mama yake Isa bin Maryam, namzungumzia
Wadhkuru fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya.
ya nyuma yake,
Pale mbele kwanza anasema inni abdillahi atani alkitaba waja'alani nabiyya.
atani alkitaba waja'alani nabiyya wa barra
Waja'alani mubarakan aina ma kuntu bisalati
wa awsani wasalat wazakati ma dumtu hayya.
ma dumtu hayya. Mashaallah. Ahmed Ali, nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini neno moja basi kwa Al Hikma Foundation kwa haya makubwa ambao wanayofanya, na mwaka huu ni mwaka wa 25, sasa karne hiyo ndio ni robo karne hiyo, unawaambia nini wao?
Kwanza ni wapongeze Al-Hikma. Unajua ibada ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu ni ile ibada yenye mwendelezo.
Ndio.
Sio umefanya leo mwakani umeacha. Sasa kufikisha miaka 25 ya mashindano haya, maana yake kumekuwa na mwendelezo kwenye kipindi cha miaka hiyo 25.
Ndio.
Hili hatuna budi kuwapongeza Al-Hikma Foundation na kwa kipekee kabisa kumpongeza Sheikh Nurdin Kishki.
Ndio.
Kila jambo lina watu wengi, lakini lina yule champion ambaye huwa analibeba.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwenye haya mashindano ya Qur'ani, champion wake inawezekana kuna watu huko nyuma huko chini wanafanya makubwa sana, lakini hatuna budi kwa yule ambaye sisi tunamuona kwa jicho la juu, kwa maana ya Nurdin Kishki, hatuna budi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Ndio.
Na uzuri wa mashindano haya yamefikisha miaka 25, lakini ukiangalia mashindano ya miaka 24, ya miaka 23, ya miaka 22 yana tofauti mwaka hadi mwaka.
Ndio. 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 Kweli.
Maana yake ni kwamba wanapomaliza mwaka mmoja kuelekea mwaka mwingine, huwa wanaangalia wafanye kitu gani kuongeza thamani ya mwaka unaofuata. Kwa hilo wana kila sababu ya kuwapongeza. Lakini shindano hili limekuwa ni pride ya Waislamu hivi sasa.
Ni kweli.
Yaani kuna mtu anasubiri shindano hili la Qur'ani na kuna mtu akilikosa shindano hili la Qur'ani anajisikia unyonge mkubwa.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo lazima tuwapongeze na tuambie wanapaswa kuendeleza ubora zaidi. Lakini kwa Watanzania sasa wasiishie kufurahia tu kwenda Benjamin Mkapa na kuiona Qur'ani ama kuona watu wanasoma Qur'ani, na wenyewe waingiwe na wivu ya kutaka kujifunza na kuisoma Qur'ani. Sio ukasoma ushindane, usome upate kuielewa na wewe Qur'ani yako, kwa sababu huu ndio mwongozo wetu, huda lil muttaqin.
Kweli. Mashallah.
Huu ndio mwongozo wa watu. Sasa kama hauisomi Qur'ani, maana yake unakosa mwongozo, nani atakuongoza?
Ni kweli. Mtihani, mtihani.
Nakumbuka wakati mmoja, wakati tunasoma, kuna mwanafunzi mmoja alimwambia mwalimu, lakini mwalimu, kuna nyimbo nyingine zinafundisha.
Ndio. Do. Ndio.
Sielewe, tuko wadogo shuleni hapo.
Ndio.
Mwalimu akamwambia, kama Qur'ani imeshindwa kukufundisha, basi muziki hauwezi kukufundisha.
Allahu akbar. Maneno makubwa.
Kwa hiyo Qur'ani ndio mwongozo wetu.
Mashallah.
Kwa hiyo lazima tuisome. Kwa hiyo pamoja na kwamba unapata ujira ya kwenda kushuhudia mashindano ya Qur'ani, lakini na wewe lazima ujiulize, mashindano ya mwaka 2024 nilihudhuria, nilikuwa niko juzuu ya 5. Mashindano ya mwaka 2025 nahudhuria, nimepiga hatua gani hapo?
Gani?
Kwa lazima na wewe mwenyewe ujifanyie tathmini.
Mashallah.
Lakini kubwa kabisa ningependa kutoa rai kwa wazazi hasa wa Kiislamu.
Sawa. Sawa.
Wengi tumeiacha Qur'an, wazazi wengi sana, hasa wazazi wa kisasa ambao tumejikita zaidi kwenye kuwasomesha watoto wetu elimu dunia.
Kweli. Kweli. Ndio.
Ina umuhimu wake sana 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 sana.
Mkweli.
Na Mwenyezi Mungu wakati anamwelekeza mtume asome hakubagua elimu gani, alimwambia tu iqra, lakini mbele yake kuna bismi rabbika alladhi khalaq.
Sallam, naam. Iqra, naam. Alladhi khalaqa, naam.
Yani pamoja na kwamba utasoma, lakini elimu yako lazima iwe bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo jambo muhimu kwa wazazi hasa wa kisasa, tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madrasa.
Madrasa, naam.
Ratiba zimetubana sana wazazi wa sheni na shule zina ratiba ya mkomoeni.
Mambo ya tuition na hivi. Mtihani kweli kweli wallahi. Mtihani sana, naam.
Ratiba ya mkomoeni, mtoto anakwenda saa 1 anatoka saa 11 au anatoka saa 9, tayari amekuja nyumbani ameshachoka. Sasa hiyo ni dunia, hatuwezi kushindana nayo, tayari mfumo ushaka hivyo.
Ushakaa hivyo.
Sasa mzazi lazima ujitambue mwenyewe, nafanyaje mwanangu asome Qur'an katika haya mazingira magumu?
Asome.
Hakikisha mwanao anasoma Qur'an. Ukibweteka ya kwamba sasa ratiba imebana, mtoto anachoka, atachoka maisha yake yote na atakosa mwongozo.
Yote. Allahu Akbar.
Na baadaye wazazi tunakuja tunafariki, ambaye ulikuwa unamuongoza mtoto wako.
Unapiga dawa hapo hapo, unapiga dawa.
Kama unafariki na haujamwachia mwanao mwongozo, maana yake atakuja kuishi hovyo huko baadaye.
Ndio.
Kwa lazima tuhakikishe sisi wazazi, ningependa sana kuzungumza na generation yetu sisi ambao ndo tumeanza kupata watoto wadogo hivi sasa, tujitahidi kushindana na muda uliopo, watoto wasome.
Mkweli, mkweli. Mkweli. Watoto wasome dini.
Ni muhimu mno watoto wasome Qur'ani. Ratiba kibana, hakikisha unaweka hata mwalimu wa madrasa nyumbani, yani vyovyote utakavyoweza,
Fanya fanya uwezavyo.
fanya fanya uwezavyo mtoto wako asome dini. Hilo ni jambo ambalo litakuja kukusaidia wewe mwenyewe baadaye, maana hiyo Qur'ani atakayojua mtoto itakuja kumuongoza namna ya kuishi, lakini hata wewe mwenyewe katika yale mambo matatu ambayo utayaacha baada ya wewe kutangulia, basi hilo mojawapo la mwanao litaendelea kudumu
Ndio. Kufa. Lakini pia serikali inapata raia wema, watu wakisoma dini wanakuwa watu wanyenyekevu, watu wazuri, kwa hivyo nchi pia inakuwa nzuri.
kabisa kabisa. Na mtu mwenye kuishi Qur'ani, maana yake ni kwamba vitu vingi vinamkataza mle, kwa hiyo automatic anakuwa raia mwema safi kabisa.
Sawa. Mashallah. Semaji, mimi nikushukuru sana. Nimefurahi leo kuzungumza na wewe, lakini pia nimepata kitu, kumbe una vitu vingi, umepiga dawa leo. Leo umepiga dawa. Kwa hiyo nyumbani leo watu watatulia, wanakula dawa kupata kutoka kwa Ahmed Ali semaji letu, mashallah.
Kabisa kabisa. Dunia hii tuishi, lakini tusisahau njia ya marejeo.
Ndio. Amina inshallah. Kaka nikushukuru sana. Mungu akuhifadhi, akupe nguvu, uendelee kuisaidia na ile nani yetu pia huko inshallah.
Asante sana. Amin.
Mambo yanakuwa mazuri.
Inshallah.
Shukran sana. Na mtazamaji wa Riyadh TV, Jafari Mti Mkuu, Saim Gwao na chaneli mbalimbali hapo. Nilikuwa niko na mwamba hapa, semaji la Simba Sports Club, amehudhuria katika maadhimisho ama katika kongamano hili na katika kilele hiki cha kuyaandaa mashindano ya Qur'ani ya mwaka wa 25.